Mambo Dalebi.
Safi kiasi.
Kiasi, kwa nini kiasi? Unaumwa?
Ah, siko sawa. Vipi mgeni bado kalala?
Mgeni aliondoka.
Bila kuniaga?
Aha, Dalebi, sikuona kama ilikuwa na ulazima sana, kwani nilizidiwa tu nikaona ni bora nijistue, lakini sio kivile sana.
Ina maana alikuwa ni wa siku moja tu.
Ndio hivyo. Ah, basi poa, mimi naelekea kazini.
Sawa, kazi njema.
Aya, nawe pia.
Aya.
Halo. We Majuma. Mimi nimekutumia message kwamba hizo hela nakuletea kesho. Sasa ndugu yangu umeletea dagaa nyingi zimechina. Hata kula sija nimezitupa. Nishangaa unanidai sana hiyo hela. Haya. Kesho. Uwe mpole tu kwa kweli. Haya. Haya, karibu.
Nashukuru. Habari za hapa ndugu yangu?
Za hapa nzuri.
Umeona che unyonge hivyo?
Hamna, wewe kwa mtu kaniuzi sana. Kanikopesha dagaa. Dagaa zenyewe zikawa zimechina. Sasa baada ananitumia message eti 2000 anayodai imekuwa kero. Namwambia nitakupa kesho.
Ndio hivyo binadamu tulivyo, mtu anaweza akakudai mpaka ukahisi kero. Lakini unavumilia tu sababu wewe ni mdaiwa.
Yaani amenikera eti.
Haya ndugu yangu.
Kanikera sana.
Ndugu yangu, mguu huo usiku usiku nimekuja nina jambo. Nimekuja kuleta taarifa. Taarifa yenyewe sio nzuri sana na wala sio nzuri. Sio mbaya sana na wala sio mbaya. Mwanao huko mjini walishamfunga siku nyingi.
Mwanangu mimi.
Mwanao wewe. Si mwanao Jimmy huyu?
Na alifanya kosa gani mpaka akafungwa?
Kosa lenyewe basi ni la kwake. Huyo mke wake ukamsingizia kwamba kampiga mtoto wa jirani mpaka kumuua.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu keti.
Asante mama, ila mimi sikai. Nimekuletea taarifa za mwanao.
Jimmy amekuja?
Hapana mama, sio kwamba Jimmy amekuja. Nimetoka kusikiliza taarifa ya habari. Jimmy kafariki mama, na alishazikwa na serikali.
Jimmy yangu mimi amefariki? Utakuwa umesikiza vibaya. Mwanangu mimi hajafariki.
Wewe hizi taarifa za uongo umezipata wapi?
Dada, nachoongea ni ukweli kabisa.
Hapana wewe binti, hapana, hapana. Hamna, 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 hamna.
Mama Jimmy, hebu unyamaze kwanza.
Hapana, hapana, hapana.
Ona, tufanye upelelezi tujue kama ni kweli.
Mwanangu hawezi kufa mimi, mwanangu yupo jamani. Hamna, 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 hamna.
Mama, naomba basi unyamaze kwanza mama yangu.
Inawezekana ni Jimmy mwingine mmemfananisha.
Mama, nyamaze tu.
We Chaumbea, we Chaumbea, wewe kwako una video wewe?
Mmemfananisha. Mmemfananisha mwanangu hajafa
Jamani dada, siwezi
Una radio wewe?
mimi. Hamna, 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 hamna.
nikamletea mama taarifa za uongo. Ni ukweli kabisa.
Hamna, Jimmy wangu yupo.
Kabisa. Ni ukweli.
Jimmy wangu yupo jamani, mwanangu hawezi kufa mwanangu.
Halo?
Hello, Jackie,
Dalebi. Naam, Dalebi.
naomba basi urudi nyumbani, naumwa sana.
Naumwa?
Ndiyo.
Nini tena dadangu? Hebu ngoja. Nipe kama dakika 5 nitakuwa hapo nyumbani au 10, sawa?
Sawa.
Ah, unaendeleaje lakini?
Naumwa sana.
Haya, nakuja sasa hivi, sawa?
Aya.
Haya, sawa dadangu.
Karibu.
Vipi, si uliniambia unaumwa?
Ah, Jackie, karibu kae tuzungumze. Jackie, kweli mimi siumwi. Nimeamua tu kukupigia simu ili urudi tuje tuzungumze. Maana umekuwa busy sana kiasi kwamba sipati muda wa kuzungumza na wewe. Lakini toka tumekaa na wewe humu ndani hata hujui historia ya maisha yangu. Natamani sana nikusimulie historia ya maisha yangu. Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu wawili, baba yangu na mama yangu. Lakini walifariki kwa ajali ya gari. Na baada ya kufariki nilikosa mwelekeo. Na hata pale tulipokuwa tunaishi mwenye nyumba alitufukuza kwa sababu tulikosa kodi ya nyumba. Lakini hata vitu vya wazazi wangu waliamua kuvichukua kwa sababu tulikuwa tunadaiwa. Mpaka pale uliponigonga na gari na kuamua kunichukua kuja kuishi na mimi humu ndani. Hivi sina cha kukulipa. Lakini naamini Mungu wa mbinguni atakulipa. Nashukuru sana kwa upendo wako wa dhati.
Pole sana dada yangu. Na imani hayo yote ni mapito tu kwenye maisha. Kupe pole kwa kuwapoteza wazazi wako, lakini pia nimefurahi kuifahamu historia ya maisha yako. Pia nisamehe, ni kweli nimekuwa busy sana na kazi. Nafikiri ndo maisha yenyewe tunayoishi, maana bila kufanya kazi huwezi kuwa na maisha mazuri. Pengine nisingekuwa msaada wako. Kwa hiyo kila kitu huwa anapanga Mungu. Huenda Mungu alipanga kunikutanisha mimi na wewe kwa staili ambayo aliamua kuichagua yeye. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wewe.
Lakini Jackie, mimi nimekuwa nikijisikia vibaya sana unaponiita dada. Kwani mimi nina tofauti gani na wanawake unaowaleta humu ndani? Basi naomba tule chakula wote siku ya leo.
Hamna shida. Lebi, nini mke wangu?
Ni ndoto mume wangu.
Ndoto?
Nimeota ninakabwa.
Umeota unakabwa? Unajua umenishtua. Pole sana.
Asante.
Hizo ni ndoto tu. Sidhani kama ulichokiota pengine kina uhalisia na jambo ambalo umeliota. Kutokea pengine ni uchovu wa kazi na mchoko. Lakini sidhani kama kuna kitu chochote cha ajabu kinaweza kuingia kwenye nyumba nzuri kama hii. Tulale. Baby, wife. Yaani kumbe wewe ni muoga. Tabasamu basi. Tabasamu bana. Ndoto tu unaogopa. Nishtua sana mke wangu. Kumbe ndo muoga hivi mke wangu. Baby. Yaani unanishtua kweli.
Surprise.
Surprise.
Yeah. Alafu mbona mfungua geti wewe? Magulu yuko wapi?
Maguru nimemtuma dukani.
Ah, kumbe umemwagiza. Sasa ndio nimeshangaa inakuwaje unafungua geti wewe? Okay, tuachane na hayo. Leo nimeamua nikufanyie surprise.
Surprise.
Yeah. Mara nyingi umekuwa ukinilalamikia sana kuwa nimekuwa busy, nakosa muda wa kuwa na wewe. Unapika chakula cha mchana sionekani. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua nikufanyie surprise, nimekuja muda huu bila kukupigia simu wala kukutumia message ili tutoke out.
Sawa, haina shida.
Nataka nikupeleke sehemu nzuri, tukabadilishane mawazo, tukaenjoy.
Haya basi, mimi niko ndani najiandaa.
Ujiandae. Ah, sawa. Ah, kumbe haunipendi.
Kwa nini?
Hata kuniambia na mimi nikajiandae hamna.
Mimi naona uko sawa, umependeza.
Ah, sawa bana, nakutania. Ah, twenzetu. Mke wangu,
Bemram.
kiukweli leo umependeza sana mke wangu.
Kweli?
Kweli?
Asante. Nimetumia muda mrefu eh?
Ah, yani mke wangu nimekaa kwenye gari mpaka nikasema ina maana kusuka nywele hizi ndio kunatumia muda kiasi hiki.
Si unajua hata nywele zenyewe hizi. Si unaona zilivyo nzuri.
Nimeona.
Asante kwa kunipendezesha.
Usijali mke wangu, kiukweli umependeza sana. Wakati ninakuona unatoka saluni kuja kwenye gari nikasema wow. Hivi huyu mwanamke nimemtoa Europe, nimemtoa Marekani au nimemtoa Arabiani? Lakini mke wangu, okay, kula mama, agiza unachotaka.
Mume wangu, huoni kama unatumia pesa?
Ah, mke wangu, pesa kitu gani mama? Pesa mbele ya lebi mama. Kula mke wangu, nipo kwa ajili yako.
Poa mume wangu.
Haya mke wangu. Kula mama, kula. Enjoy mama. Acha nikulishe. Kula, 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 kula. Wow. So beauty. You are looking nice. So good. Mara ya mwisho mke wangu kula nyama kama hiyo unakumbuka ilikuwa lini?
Nyumbani.
Ah, Europe bana. Nini mke wangu? Vipi, mbona unashtuka?
Siko sawa.
Kwa nini sasa mke wangu?
Mimi naona hapa pako sawa. Yaani sipaelewi.
Mke wangu, si tumeingia getini pale, mke wangu kaniambia kwamba umepafurahia, mazingira hapa ni mazuri, niwe nakuleta mara kwa mara. Sasa hivi tena upaelewi?
Mimi siko sawa, tuondoke.
Mke wangu, sasa tunaondokaje mke wangu? Mimi nimekuleta ufurahie maisha mke wangu, na nimekwambia agiza chochote unachotaka. Sikiliza nikwambie kitu mke wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Kama unaona mazingira hapa hajakufurahisha, tuhamie chumbani.
Sawa.
Karibuni KC Hoteli. Chumba chetu nadhani mmekiona ni chumba kikubwa. Toilet yetu ni hapa, ukihitaji huduma zinapatikana, na ukihitaji huduma nyingine kama chakula, kuna simu pale mezani, unapiga restaurant, kuna namba 818, na ukihitaji kinywaji kuna namba 817, na ukihitaji huduma nyingine mapokezi unapiga namba 804. Karibuni sana KC Hoteli, funguo yenu ni.
Asante.